County of West Pokot now want President Uhuru Kenyatta to declare the flash floods pounding various parts of the country a national disaster. The leaders further called upon their colleagues to temporarily set aside BBI politics to allow for undivided attention towards attending to victims of floods. Our Shadrack Miti now reports.
Capacity ya kudeal na janga kama
Relatives, friends, politicians and the clergy all converged at Makutano Stadium in West Pokot County for the requiem mass of 43 people who were killed by landslides and flash floods 3 weeks ago. The love for the departed friends and family members saw those who turned up brave the rains and the chilly weather in order to pay their last respects. The requiem mass did not start on time due to heavy rains.
Mheshimiwa Rais, tukiongea saa hizi, tunapoongea na wewe ukitusikiza, you need to bring life back to this country. Roads zimeisha, schools have been submerged, watu wamekuwa displaced. In fact, huduma ya haraka ungefanya is to postpone the BBI agenda.
That is our call today as leadership from Pokot to the president to declare the floods a national disaster.
The service was conducted by Kitale Catholic Diocese Bishop Maurice Crowley and Kapenguria Parish Anglican Church of Kenya Bishop Samson Tulepus. The Requiem Mass was on 25 bodies that have so far been positively identified. Another 18 bodies which are still lying at the Kapenguria County Hospital mortuary and Kitale Hospital morgue are yet to be identified, with 16 more bodies still missing.
Tumeambiwa kuna watoto ya mtu mmoja, watoto 8 hawajajulikana na walifunikwa na nyumba yao. Alafu wakati tunasimama hapa bado tunatetea kwingine ambaye hawa ndio walitakiwa kuja kuonyesha mili ya hao watu wako wapi. Wacha niseme hivi. And I want to tell you, nimefanya kazi ya serikali, nimekuwa assistant minister twice. I've not seen a confused government like this one of Uhuru Kenyatta.
West Pokot leaders who spoke during the mass asked President Uhuru Kenyatta to declare floods and landslides a national disaster and postpone the Building Bridges Initiative debate until normalcy is restored in the country.
Tusaidiane na hizi familia na pia tujue ya kwamba janga hili si la kawaida, na sio tu kaunti yenu ya West Pokot. Majanga haya yako kaunti karibu 30 sasa kwa taifa letu.
Huyo minister anaitwa Macharia. Yeye ni minister ya highway na imekatika mara mbili tu. Wiki jana nilikuta engineers wanafanya barabara na mabati, ati itakuwa culvert. Tangu lini floods sasa kusamea culvert ya mabati? Ilienda usiku yote kabisa, nasikia ilionekana ya mwisho ndio mpaka ikipita kaino.
Devolution Cabinet Secretary Eugene Wamalwa said the government will make sure all people who have been affected will be resettled within the shortest time possible. Shadrack.